Ndoa ya Elizabeth Michael ama Lulu na Majay ama Majizzo ilikuwa ni ndoa ambayo kiukweli kwanza iliwashtua watu wengi sana kuona kwamba ilikuwa ni ghafla tu watu wakaona picha na videos zinasambaa huko mtandaoni. Hakukuwa na maandalizi makubwa ambayo yalionekana wazi kama ilivyozoeleka kwa ndoa nyingine za mastaa zilizofungwa. Watu huwa wanafahamu siku fulani na kunakuwa kuna hizo mbwembwe nyingi sana huko mitandaoni, lakini wao walichagua kuifanya ndoa hii kwa staili ya tofauti kabisa, na zaidi tu watu walikuja kufahamu baada ya kuanza kuona picha na videos zinasambaa mtandaoni wakati ambapo tukio limekwisha fanyika. Sasa leo kwa mara ya kwanza Majizzo ameandika ujumbe mrefu sana kwanza kuelezea furaha yake ya kufunga ndoa na Elizabeth Michael, lakini pia kuwashukuru wale watu wote ambao pengine wamefanikisha zoezi hili kufanikiwa. Na ameeleza kidogo jinsi ambavyo waliifanya ndoa hii kwa staili ya tofauti, kile ambacho nimekisema mwanzo kwamba hakukuwa na yale ambayo tuliyazoea, kwa maana ya watu wengi kufahamu kuwa ndoa inafanyika lini na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweka picha ya siku ya harusi yao na ameandika tu, imenichukua muda kuyasema haya baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza ni shukrani kwa kila mtu aliyehusika kufanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza. Ndugu, marafiki na jamaa wote, asanteni sana. Nawashukuru kwa namna mlivyonielewa, hasa katika style tuliyoichagua kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wangu wote wamekuwa waelewa na kulipokea positively, asanteni. Lakini kipekee sana shukrani zangu ni kwa mke wangu. Namshukuru kwa namna alivyokuwa muelewa nyakati zote. Alikuwa mhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyoyapitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa una uchumba sugu, mara pete inakataa kidole, lakini yote hayo hayajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile tunachoamini sisi. Hajawahi kunipa pressure, hajawahi kuonyesha dalili za kukosa subra, kwa kuwa mimi na yeye tulijua nini tunafanya. Naomba spiriti hiyo iwe funzo kwa wadogo zangu wanaowaza kuoa au kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo kwa wakati mnaoona ninyi, huku mkimtanguliza Mungu. Msiumbishwe na maneno ya watu, na Mungu atawasaidia. Again, asanteni kwa pongezi, asanteni kwa ushauri na kila kitu. Mungu azidi kutubariki sote. Oya Mama G, akamtag Elizabeth Michael, umetisha sana, akampa 5. And then Lulu akaja ku comment hapa tu kwa kuandika kwamba wacha mume wangu huyo na waraka, asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda, kunijali, kuniheshimu na kunikubali kwa jinsi nilivyo tangu siku ya kwanza. Na zaidi asante kwa kunipa heshima ya kuwa mke wako, japo umenisugulisha benchi na kupenda hivyo hivyo mwaego. Unaona the way ambavyo wanataniana. It's so beautiful kwa kweli kuona namna ambavyo Majizzo na Lulu wanaishi kisela. Sasa imagine hapa Majay mwishoni hapa anamwambia Mama G, oya Mama G umetisha sana, alafu akampa 5. Angalia na Lulu naye ambavyo anamjibu. Ni mahusiano fulani ambayo yana usela ndani yake ambayo kiukweli umefanya kutengeneza bond ambayo naiona inakuwa ni imara zaidi kati ya Lulu na Majay ama Majizzo.
Tutegemee pia pengine wewe na mke wako mkiishi kisela, mkitaniana, oya Mama Chris, nipe tano.
Mbona napenda sana kumzungumzia mke wangu. Mimi sijaoa kwanza. Kwa hiyo mambo ya mimi kuoa, hata wewe pia tunaweza tukategemea mtakuja kutaniana na mkeo ama nini?
Ya, mi sana. Yaani mimi na mke wangu, mzee wangu, yani itakuwa ni matani sana humo ndani, yani vurugu, yani itakuwa ni matani sana zaidi ya Majay na Lulu.
Alia.
Lakini kiukweli ukiusoma ujumbe wa Majay utaelewa kabisa anajisikia furaha kumpata mtu kama Lulu, kwa sababu kiukweli kavumilia mengi sana tangu amemvalisha pete, mengi yamezungumzwa mtandaoni, pete imeanza kupata kutu, sijui kidole kitakatika, pete nakataa kidole. Kwa hiyo ni mengi ambayo pengine yamezungumzwa. Kama angekuwa ni mtu ambaye ana uvumilivu kwa asilimia kubwa kabisa, nahisi angeshindwa, lakini amekuwa ni mtu ambaye amevumilia, na wao wawili kabisa nafikiri walipanga wenyewe, walichagua njia yao ya kupita. Ndio maana pia leo Majay anaandika hivyo akimshukuru mke wake na kumwambia oya Mama G umetisha sana. Unaona, kwa sababu ya uvumilivu ambao alikuwa nao kwenye kipindi chote cha uchumba. Kwa hiyo mimi niwatakie ndoa njema kabisa, na naona akifika mbali, kwa sababu kiukweli ukiacha tu kuwa mke na mume, hawa ni marafiki, ni washikaji, watu ambao kiukweli wanaishi kwa kupendana, wanajuana vizuri, na mwisho wa siku ametoa ushauri hapo kwa vijana ambao hawajaoa na wewe vile vile.
Kama wewe basi wote, ama unaonaje?
Yeah, mimi na wewe
Lakini wewe kwa sababu naona harakati kidogo zinakaribia karibia ama nini?
harakati bado, japo nitakuja nitaoa, Mwenyezi Mungu akinijalia, Akinipa ambaye pengine anafaa kuolewa, nitakuja kuoa.
Unavyoongea kama mtu fulani muungwana sana.
Mi muungwana, mbona wanajua walimwengu mimi ni muungwana. Kwa hiyo mwisho wa siku wasema fateni njia yenu, msisikilize wanasema nini watu. Don't rush. Yani sio kwamba eti ili uoe basi Chris afurahi, hapana. Angalia, je, ni wakati sahihi? Sije ukaoa ukamlisha mtu mchanga.
Na ndo hicho kitu ambacho nakumbuka nilisema wakati ambapo tumefahamu sasa kwamba Majay na Lulu wameoana. Imagine ndoa yao ilikuwa ni ya kawaida sana. Hakukuwa na mbwembwe nyingi, kwa sababu unakuta ndoa nyingi za Kitanzania mtu unaweza kushangaa anatumia milioni 100, milioni 50, sijui 60 kufunga ndoa. Alafu baada ya mwezi mmoja mtu kama huyo maisha yake ya kawaida, mambo anaanza kuhangaika, ndoa inakuwa shida, uchumi sometimes mdogo. Lakini why utumie hela nyingi sana kuwekeza kwenye ndoa ya siku moja, ndoa ambayo ungeweza kufanya ya kawaida kama ambavyo Majay na wengineo wanaweza wakafanya, na watu wakaelewa kwamba mmeoana. Wanafikiri Majay angeshindwa kufanya ndoa ya milioni 100 hata 200 mia ngapi, akafanya vurugu zote za kitajiri? Angeweza kufanya hicho. Lakini ameona ni upotevu tu wa pesa ambazo hauna lazima kiukweli. Na pressure hii ambayo ilikuwa inaendelea huku mitandaoni, watu wakisema Lulu sijui uolewe na nini, ni vitu ambavyo kama kweli wangeamua kuvisikiliza basi vingeweza kuwayumbisha wao wenyewe. So naelewa hicho ambacho amekiongea na ni kitu cha msingi sana kwamba siku zote fuata kile ambacho unakiamini na mipango yako. Usitoke nje ya mipango kwa sababu tu unataka kumfurahisha mtu, ni kitu ambacho utakuwa unakosea sana, au sio? So naona ni uchaguzi mzuri, ilikuwa ni wakati wao sahihi, na ndio maana kama tulivyoona baada tu ya kutambulisha mjengo, siku ya pili yake tukashangaa ndoa. Kwa hiyo ni mipango tu, kwa sababu huwezi ukasema tu leo nifunge ndoa maisha yaendelee na nini, wakati kuna harakati nyingine ambazo pengine ni za msingi ambazo zingeweza kuwasaidia kwenye maisha yenu ya kuoana pamoja. Kwa hiyo naona kabisa alichokifanya Majizzo ni kuhakikisha kwamba misingi ya kimaisha economically, kiuchumi inakuwa iko sawa, na ndo hapo sasa waingie kwenye ndoa na mambo mengine yaweze kuendelea. So mimi ni wapongeze kwa hatua hii kubwa kabisa, na naweza kusema Majizzo amekuwa ni role model sasa kwa vijana wengi kama sisi ambao hatujaoa kwenye ulimwengu huu wa mahusiano. Basi nadhani kuna mengi sana ya kujifunza kutokana na hiki ambacho wamekifanya yeye na Lulu.
Mimi nilimwambia mama yangu, nikamwambia mama, mimi siku nikiamua kuoa, yaani hiyo ni mawazo yangu mimi, nikamwambia sikiliza, sihitaji sijui mchangishane vikao, ndugu mkae, si mchukue ukumbi wa gharama, na mchukue kiongozi wa dini, anakuja anahalalisha, mnakula pipi, mnaondoka. Issue ni kuhalalisha tu, mambo sijui ya nini, mchukue ukumbi, si mwende wapi, sitaki.
Hapana.
Akasema oh, sijui lazima tukae vikao, ndugu shangazi. Mimi sitaki. Wao wenyewe wanatamani wakae mwezi mzima wachangishane, si miezi miwili, lakini mimi anakuja kiongozi wa dini anahalalisha, wanakula pipi zao, wanaondoka. Kushnei.
Sasa hiyo sio shida, wewe huna mipango, wewe ni ubahili wako tu binafsi. Ni ubahili. Yaani wewe ni bahili. Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Au si wajanja.